Usiku mmoja ndani ya nyumba yangu mpya, sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kwa majina anaitwa Twaribu Omar Kigoe, ni kijana mwenye umri wa miaka 27. Nina familia, nina mke mmoja pamoja na mtoto mmoja wa kike. Kazi yangu ni umeneja masoko katika kampuni moja ya mawasiliano hapa nchini. Na kiukweli katika upande wa mshahara ulikuwa ni mzuri sana, kwa sababu ulikuwa unanisaidia kufanya maisha yangu yawe mazuri, japo sio sana, lakini kwa hali yangu ilikuwa ni kubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa kuendelea kuwa hai, na hii ni kutokana na matukio yaliyowahi kunitokea miaka miwili iliyopita mkoani Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga. Ni kisa ambacho sitaweza kabisa kukisahau katika maisha yangu yote mpaka siku naingia kaburini, kwa sababu kilikuwa ni kisa cha kustaajabisha, na mpaka leo nikikumbuka huwa nabaki na kataa kwamba sio mimi ambaye nilitoka salama. Miaka miwili iliyopita ilikuwa ni asubuhi mwanana kwa upande wangu na familia yangu, kwa sababu tulipata kuamka salama wa afya tele. Umeamkaje mpenzi? Ilikuwa ni sauti ya mke wangu kipenzi aliyekuwa anaitwa Hadija. Alikuwa ananisalimia huku akiwa anajigeuza geuza kitandani kwa uchovu wa usingizi. Salama tu lazizi wangu, hofu kwako. Nilimjibu vile huku nikiwa nambusu mdomoni shasha kweli kweli. Mbona leo umewahi sana kuamka na hata hujaniamsha? Mke wangu akaniuliza vile huku akiwa anajitahidi kukaa kitandani. Sikutaka kukusumbua mke wangu, maana jana ulilala muda mbaya sana. Nilijibu vile huku nikiwa nafunga tai yangu vizuri mbele ya kioo kilichokuwa mbele ya kitanda chetu. Naona tuzo ya mwaka huu unaitafuta kwa hali na mali kweli kweli. Mke wangu alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kunifanya na mimi nicheke, kwa sababu nilimuelewa ni tuzo gani aliyokuwa anamaanisha. Wanicheke tu kama umeokota nyumba Kariakoo. Alizungumza vile huku akiwa anasimama katikati ya kitanda na kuanza kurukaruka. Sasa mwanao Fatima atafanya kitu gani kama wewe ndio unarukaruka hivyo? Ana chumba chake na ndio maana sisi tuna chumba chetu pia. Mke wangu alizungumza vile na kisha akaanza kuzipiga hatua kunifuata pale ambapo nilikuwa nimesimama. Akanikumbatia na kisha akanipiga busu shavuni. Wahi kazini baba. Niliachana na mke wangu. Nilipotoka mpaka verandani nilikutana na kikaratasi kilichokuwa kimeandikwa maandishi kwa kutumia rangi ya kuchorea. Dad, naomba usisahau kabisa zawadi yangu leo. Your Princess Fate. Kiliandikwa vile. Nilikuwa na tabasamu tu na kisha kwenda kukibandika kwenye ubao wetu wa matangazo tunaotumia pale nyumbani. Nilipobandika tu ile karatasi, na mimi nikatoa karatasi yangu mfukoni na kisha kuibandika huko nikiwa nacheka cheka peke yangu. Una matatizo gani wewe mwenzetu? Sauti ya mke wangu ilisikika huku akija nilipokuwa nimesimama mimi. Sikutaka mke wangu anikute zaidi ya kukimbia kwenda nje. Nilikuwa nimemwacha tu akienda kusoma ule ujumbe niliokuwa nimeubandika sambamba na ule ambao alikuwa ameubandika mwanetu Fatma. Nilipokuwa nimesimama nje karibu na gari yangu, nilitupa jicho ndani na kumwona mke wangu akicheka sana baada ya kuona ule ujumbe ambao nilikuwa nimeubandika mimi. Ujumbe ule ulikuwa unasomeka kwamba mama yako nimeshamwachia kila kitu, kitoka tu shule mwambie akupatie, mimi ni baba yako. Nilikuwa nimeandika vile ujumbe ule. Nishakuzia kesi tayari, mtajuana na mwanao akirudi shule. Nikajisemea vile kimoyoni huku nikiwa nawasha gari kuelekea ofisini ambako nilikuwa nahitajika mapema kufika. Baada ya masaa mawili kupita, nikarejea nyumbani huku nikiwa nimechoka sana kwa taarifa ambayo nilikuwa nimeipata ofisini. Yaani katika mameneja masoko wote ndo wameniona mimi tu kwamba niende kuanzisha tawi Sumbawanga. Nilikuwa najisemea vile huku nikiwa nabamiza mlango wa gari yangu na mkononi nikiwa na bahasha ya barua ya uhamisho. Niliingia ndani taratibu na kisha nikakaa kwenye kochi na kuchukua peni na karatasi na kisha nikaandika ujumbe na kuweka kwenye ubao wetu wa matangazo. Nilipomaliza, nilielekea chumbani huku nikiwa naanza kulegeza tai yangu. Yaani leo amenikosea sana. Niliendelea tu kunungunika huku nikiwa nasukuma mlango wa chumbani huku nikiwa najitupa kitandani. Usingizi ukanipitia Nikajikuta niko katikati ya ndoto mbaya sana ya kutisha. Nilijikuta nilikuwa nimeshafika mkoani Rukwa, tena nikiwa na familia yangu ndani ya nyumba yangu mpya. Nilikuwa nimepata kuinunua mara tu baada ya kufika kule. Yote nilikuwa naota pale usingizini. Nikiwa nje ya nyumba yangu nikijaribu kufyeka fyeka baadhi ya majani, ghafla nikahisi kelele za mtoto wangu zikitokea ndani. Nilitupa fyekeo na kisha nikaanza kukimbia kuelekea ndani, huku kichwani nikiwa nawaza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata binti yangu mpaka apige kelele zile zote. Nilikuwa nawaza tu. Nilisukuma mlango huku nikiwa naita jina la mwanangu, lakini nikaitikiwa tu na kelele za mwanangu aliyekuwa analalamika sana. Nilipokaribia mahali ambapo kelele zilipokuwa zikitokea, ghafla nilikutana na kitu cha kutisha mara baada ya kuona mke wangu amelala chini akivuja damu tumboni. Oh my God! Nilijikuta nikiwa nasimama huko nikiwa natetemeka na kumsogelea mwanangu aliyekuwa bado akipiga kelele za kuogofya. Oh mwanangu, baba yako nimeshafika mwanangu. Hebu tulia mama. Nilizungumza vile huko nikiwa namkumbatia na kumziba macho yake, nikiwa namtuliza mwanangu. Mara tumbo la mke wangu likapasuka na nyoka mkubwa jamii ya chatu akawa anatoka tumboni huku akiwa anakuja pale ambapo tulikuwa tumesimama mimi pamoja na mwanangu. Fatuma, kimbia nje haraka, nenda kwenye gari. Nilizungumza vile kwa sauti kubwa huku nikiwa namsukuma binti yangu kuelekea nje. Bila ubishi, Fatuma alianza kukimbia kuelekea nje. Ndipo na yule nyoka aliponiacha mimi na kuanza kumfuata mwanangu kule ambapo alipokuwa ameelekea. Shit. Nilizungumza vile tu huku nikiwa nasimama na kuanza kukimbia kwenda nje alipokuwa ameelekea mwanangu na yule nyoka mkubwa. Lakini nikajikuta naishiwa nguvu nilipoona mwanangu akinyanyuliwa hewani na huku akiwa anapiga kelele za kuniomba msaada. Nilipoona vile, nilijikuta nilikuwa naumia sana huku nilikuwa najitahidi sana kupiga hatua kwenda kwa mwanangu alipokuwa, lakini nikashindwa kwa sababu nikajikuta kama nimevishwa gunia mguuni, na nilipoangalia vizuri niligundua kwamba kuna nyoka mwingine ameanza kumeza miguu yangu. Nilianza kuhangaika sana kujinasua mdomoni mwa yule nyoka ili nikamtetee binti yangu aliyekuwa akipiga kelele za kuniita mimi. Baba, baba. Alikuwa anaita tu binti yangu kuniomba msaada. Ghafla nikastuka usingizini, na nilipotupa jicho pembeni nikamwona mwanangu akiwa anapiga kelele za kuniita kwamba niende kumsaidia. Baba, yani bado naota au? Nikajiuliza vile huko nilikuwa nafikisha macho yangu ili nithibitishe ni kweli nilichokuwa nakiona au bado nilikuwa usingizini. Nilipogundua kwamba siko usingizini, ndipo nilipokaa kitako. Hapana, hii sio ndoto, ni kweli kabisa. Nikajisemea vile huko nikiwa nashuka kitandani na kwenda kumsaidia binti yangu aliyekuwa akiniita. Baba, baba, naomba nisaidie. Binti yangu alikuwa ananiita akiwa kama anavutwa kwa nje ili asiingie chumbani. Sikutaka kuuliza zaidi ya kuvuta mlango kwa nguvu hadi nikaanguka na mwanangu, na huku mke wangu na yeye alikuwa anaanguka pembeni yetu. Niliwaangalia wote wawili na kisha nikajikuta nimepandwa na hasira kweli kweli kichwani. Hebu leta kwanza hilo box. Mke wangu alifoka huku akiwa ananyanyuka kuja kumshika binti yangu na kuanza kumnyang'anya ile box la biskuti nililokuwa nimemnunulia jana usiku. Baba, naomba unisaidie. Mama anataka kula biskuti zangu. Binti yangu alikuwa analalamika sana huku akiwa anang'ang'ania na kulificha ile box mgongoni mwangu, na muda wote ule nilikuwa bado niko pale pale chini tu nimekaa. Hebu basi tulieni. Nilifoka huku nilikuwa nachukua lile box na kisha kunyanyuka nalo. Nilikaa na ile box kitandani huku mwanangu akikaa pembeni yangu. Nilianza kula zile biskuti huku mwanangu akiwa ananishangaa tu. Unafanya nini baba? What? Nilimuuliza huku nilikuwa namwangalia usoni, huku upande wa pili mke wangu akianza kumcheka mwanae. Sasa nani aliyekosa kati yangu mimi na wewe? Usiseme hivyo mama. Mwanangu alizungumzia vile huku akiwa analia. Nilisimama na kisha kutoka nje ya chumba nikimwacha mtu na mama yake wakiwa wanacharuana. We mama ndio ulioyataka haya. Zilisikika sauti za kucharuana kwa mbali zikitokea chumbani huku na mimi nikikaa kwenye kochi taratibu. Hivi ni nini maana ile ndoto niliyoiota usiku? Nilikuwa najiuliza tu bila kupata majibu, lakini nikajikuta nilikuwa nawaza na kuwazua peke yangu. Au ndo inanionya kuhusu safari yangu ya kwenda Sumbawanga? Basi nikawa naendelea tu kujiuliza maswali mengi juu ya ile ndoto, lakini sikupata kabisa majibu zaidi ya kuwa natwanga maji kwenye kinu au nampigia zeze mbuzi ili aweze kucheza.
Fika muda wa kula chakula cha jioni nikiwa na familia yangu tunakula huku tukiwa tunapiga hadithi mbili tatu. Ina maana kwamba ule ujumbe uliobandika baada ya kurudi kazini ni kweli au ulikuwa unatania? Mke wangu akaniuliza swali kwa akiwa ananiangalia usoni. Ya, ni kweli kabisa. Stani. Namba ya zaidi ni kwamba kesho natakiwa nianze safari ili kuanzia kesho kutwa au baada ya kesho kutwa tukazindue tawi letu la huduma kwa wateja kule. Niliendelea kuzungumza huku nikiwa namwangalia mke wangu aliyekuwa ananiangalia kwa makini sana. Baba, unataka kuondoka na kutuacha hapa? Mwanangu Fatma alizungumzia vile huku akiwa ananishika mkono. Hapana, siwezi kukuacha hapa mwanangu. Nilizungumza vile huku nikiwa namnyanyua na kumkalisha mapajani mwangu. Siwezi kuwakimbia, bali nasafiri tu kidogo na baada ya muda nitarudi hapa. Nilizungumza vile huku nikiwa naangalia na tuona mwanangu. Baada ya kumbembeleza binti yangu mpaka alipolala, ndipo nilipotoka chumbani kwake na kwenda chumbani kwangu. Tutaondoka wote? Hapana, nitatangulia mimi, na baada ya mwezi mmoja ndo mtakuja nyie, lakini tayari mipango ya nyumba nishaifanya na nadhani mpaka kufika kesho kutwa nyumba itakuwa ishapatikana tayari. Nilizungumza vile huko nilikuwa namkumbatia mke wangu. Okay, sawa, haina shida, lakini mbona imekuwa ni ghafla sana hivyo jamani? Mke wangu aliniuliza vile huko akiwa ananigeukia na kunikumbatia kwa huba. Hata mimi sielewi kabisa na kwa nini imekuwa hivi mke wangu, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Nilikuwa namtuliza mama watoto wangu kwa taratibu nikiwa namsogeza kitandani. Mke wangu alishusha pumzi nzito na kisha akanigeukia. Usiwaze sana mpenzi, najua kwamba kila kitu kitakuwa sawa sawa. Sawa, nimekuwa penzi. Nilizungumza vile huko nikiwa nazima taa kisha tukalala. Asubuhi ilipofika nikaanza kujiandaa na safari yangu ya kwenda Sumbawanga. Mbona umebeba nguo chache sana jamani mume wangu? Mke wangu akaniuliza swali. Hizo nyingine mtakuja nazo nyinyi kipindi ambapo mtakapohamia. Nilijibu vile huko nilikuwa nalivuta begi langu la matairi. Ilikuwa ni siku yenye majonzi sana kwa familia yangu, hususan binti yangu aliyekuwa anaonekana kutofurahia kabisa mimi kuondoka. Sikuwahi kukaa mbali na familia yangu hata siku moja. Kwa mara ile ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa kwenda mbali na familia yangu. Baba, naomba wahi kurudi, mwanangu alizungumza vile. Usijali mwanangu, na kuahidi sitokawia kurudi binti yangu. Nilimjibu vile huko nikiwa namshika kichwani na kisha kumbusu shavuni. Baby, niliita huko nikiwa nasimama mbele ya mke wangu. Yes baby, nadhani mimi ndo muda wangu wa kuondoka. Nilizungumza vile huko nikiwa namkumbatia. Yaani ingekuwa ni amri yangu basi safari usingeondoka mume wangu. Mke wangu alizungumza vile huko akiwa bado tu amenikumbatia. Nafahamu mke wangu jinsi gani ambavyo anajisikia, lakini sitokawia kurudi kuja kuwachukua. Sawa. Lakini mke wangu alisita kidogo kuendelea kuzungumza huku akiwa ananiangalia usoni. Kuna nini mke wangu? Nilimuuliza swali. Kwa makini sana unakwenda mume wangu, kwa maana hiyo ni miji ya watu. Alizungumza vile huku akiwa ananishika kidevu na kisha kutabasamu. Usijali kabisa kuhusu swala hilo mke wangu. Nilizungumza vile huku nikiwa nampa busu matata la shavuni. Tutakesha hapa mpenzi, naomba nikuache mimi niondoke. Nilizungumza vile huku nikiwa namwachia mke wangu na kulitupia begi langu la nguo ndani ya gari. Haraka haraka nikavuta kitasa changu wa gari na kisha nikaingia ndani yake huku nikiwa namwangalia mke wangu kwa tabasamu la kumkonyeza. Taratibu nilianza kuiondoa gari yangu. Mke wangu na binti yangu walikuwa wamebaki tu wakinipungia mkono taratibu, na nyuso zao zikionekana zimejawa sana na majonzi. Mwenyezi Mungu awalinde kwa kila siku zinazoenda kwake. Nilijisemea vile huku gari ikiwa imeshatoka nje ya uzio wa nyumba yangu na kuanza kuilamba barabara ya rami ya kuelekea njia kuu ya kwenda mkoani. Baada ya siku tatu za kuwa njiani, hatimaye nilianza kuona mji wa manispaa ya Sumbawanga nikiwa natokea jijini Mbeya. Safari yangu ilinifanya nikatize takriban mikoa isiyopungua 4. Nilipita Pwani, nikapita Morogoro, nikapita Iringa, nikapita na Mbeya, na kisha ndo nikaingia Sumbawanga iliyokuwa inapatikana katika mkoa wa Rukwa.
Taratibu nikapaki gari yangu mbele ya jengo moja kubwa lililokuwa linapatikana katika manispaa ya Sumbawanga maarufu kama gorofa la Sumri. Niliegesha gari yangu na kisha nikashusha kioo cha gari yangu na kumuita jamaa mmoja aliyekuwa amekaa akiuza miwa na baiskeli yake. Alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyekuwa amechoka sana. Samahani ndugu yangu, nilizungumza huku macho akiwa usoni mwake. Bila samahani kaka. Kwanza habari yako ndugu yangu, nilimsalimia. Salama tu kaka, sijui za kwako. Mimi niko safi tu. Nilikuwa nina shida na jamaa mmoja hivi anaitwa Tutu. Nilizungumza vile huko nilikuwa najaribu kuangaza angaza ile mitaa ya mahala pale nipate kung'amua kama naweza kumuona ninayemuulizia au la. Jamaa aliguna kwanza, alikuwa anageuka kuangalia katika moja kati ya duka la jumla lililokuwa linapatikana katika lile jengo la gorofa la Sumri. Huyo jamaa mwenyewe unamfahamu? Niliamua kumuuliza ili kusudi nipate uhakika kama nitafanikiwa kumpata au la. Namfahamu sana huyo jamaa, ni mtu mfu sana hapa mjini. Yaani nisipomfahamu huyo jamaa anaweza kurudishwa hata kwetu Kigoma sasa hivi. Alizungumza vile huku akiwa na tabasamu kwa ule utani aliyokuwa amezungumza. Una biashara naye sio? Akaniuliza swali. Ya, niko na biashara naye na tena ni muhimu sana endapo nitafanikiwa kumuona leo leo hii kabla haijafika jioni. Sasa hivi ni saa 7 kamili, atakuwa ameenda kula. Maana huwaga anajali sana ratiba ya chakula jamaa. Akanijibu vile huku akiwa anaangalia saa yake ya mkononi. Okay, sawa kaka. Basi naomba unipatie miwa mfuko mmoja hapo niende sehemu nikakae, alafu baada ya nusu saa narejea. Nilizungumza vile huku nikiwa natoa noti ya shilingi 5,000 na kumkabidhi yule mwenyeji wangu. Jamaa akaipokea ile pesa na kisha akaenda kuniletea miwa iliyokuwa imekatwa katwa vizuri na kuwekwa kwenye mfuko wa plastiki, na kisha akanikabidhi sambamba na chenji yangu iliyokuwa imebaki. Basi usijali kaka, atakaporejea tu basi mimi nitamuelekeza kwamba unamtafuta na ukija utamkuta hapa. Sawa ndugu yangu, nitashukuru sana kaka. Nilijibu vile huko nilikuwa nawasha gari yangu na kisha kuondoka. Sorry. Hivyo naweza kuwa unajua ni wapi iliko benki ya NMB? Nilimuuliza vile huko nikiwa namchungulia dirishani kabla sijaondoka. Ni hapo tu mbele. Ukifika pale kwenye yale makutano ya ile barabara iendayo stendi, basi upande wa kulia kwako utaiona benki ambayo iko mbele ya shule ya sekondari ya Rukwa High. Alizungumza vile huko akiwa anajaribu kunielekeza kwa mikono yake. Sawa. Nashukuru sana kaka. Basi usisahau kumwelekeza akija. Wewe mwambie tu kwamba Twaribu ameshafika. Nilizungumza vile huko nilikuwa nairuhusu gari yangu kuingia barabara kuu ya mkoa na kuelekea ilipokuwepo benki ya NMB. Taratibu nilipofika kwenye ile benki, nilisogea mbele na kisha nikakunja kulia taratibu na nikaanza kuifuata barabara iliyokuwa inaelekea stendi sambamba na shule ya sekondari Manzwi. Kabla hata sijaifikia shule ya sekondari Manzwi, upande wangu wa kulia nilikutana na jengo la kampuni yetu ya mtandao. Bila shaka ndo hapa, wala sijapotea. Nikajisemea vile huko nilikuwa najaribu kutafuta upenyo wa kukata kuona ile kusudi niweze kuipaki gari yangu mbele ya ofisi. Mara baada ya dakika 3 kupita, nikawa nimeshaipaki gari yangu na kushuka huko nikiwa najaribu kuishangaa ile ofisi kwa jinsi ilivyokuwa imepambwa tayari kabisa kwa ufunguzi wa siku ya kesho. Hakukuwa na mtu yoyote mahali pale kwa sababu tayari walikuwa washamaliza kupamba na kuondoka zao. Nikajaribu kuzunguka huko na kule, na huko katika moyo wangu nilikuwa nafurahia sana uzuri wa ile ofisi. Hakika nilistahili kuja kuifungua. Kabla hata sijamaliza kujisemea kauli yangu vizuri, nikashtuka na kuhisi kwamba kuna mtu anagusa bega langu. Niligeuka huko nikiwa na mshangao kwa sababu nilikuwa na uhakika kwamba kuna mtu yoyote anayeweza kunifahamu. Uso kwa uso nikakutana na jamaa ambaye sikuwa namfahamu kabisa. Alikuwa amevalia shati lake la mikono mirefu lenye rangi nyeusi na suruali yake ilikuwa ni ya kitambaa iliyokubali kwa pasi kweli kweli. Kwa haraka haraka niliweza kugundua kwamba alikuwa na mchungaji, kwa sababu alikuwa na kitabu cha Mungu, yani Biblia, pamoja na kile kitambaa cheupe shingoni. Karibu sana Sumbawanga kijana wangu, alizungumza vile kwa akiwa ananipatia mkono wake. Asante sana, nikajibu tu vile kwa nilikuwa na mashaka katika moyo wangu. Usihofu sana, kwa sababu tayari umeshawasili katika mji wanaozaniwa kwamba ni wachawi walioshindikana. Mtu yule alikuwa anazungumza vile kwa akiwa ananiangalia tu usoni. Kwa kweli hata sikumuelewa kabisa kwa maneno yake aliyokuwa anazungumza, kwa sababu alikuwa ni mtu mgeni sana katika mboni za macho yangu. Halafu alikuwa amejuaje kama mimi ni mgeni katika ule mji? Hayo ndio alikuwa ni maswali niliyokuwa najiuliza kwa muda ule wote aliyokuwa anazungumza.
Lakini hayo yote hayana nafasi kabisa mbele ya Yesu aliye hai. Kweli ndugu, nikajikaza kujibu vile huku nikiwa bado na mshangaa tu mtu yule. Ghafla nikasikia kama kuna kitu kimepasuka, na nilipogeuka nyuma kuangalia ni kitu gani, nikapata kugundua kwamba kilikuwa ni kipulizo kimoja kilichopambwa katika moja ya mapambo ya ile ofisi. Niligeuka kuweza kuendelea kumsikiliza yule mchungaji, lakini nikajikuta napigwa na butwa kwa sababu sikuwa nimemuona tena yule mtu pale ambapo alikuwa amesimama. Maajabu ya mwaka haya. Nikajisemea vile kwa mshangao sana, huku nilikuwa najaribu kuangalia kila upande nisiweze kumuona yule mchungaji. Kilichokuwa kinanifanya nihangaike kuumiza kichwa ni kwamba ule muda niliokuwa nimeutumia kugeuka na kuangalia kipulizo na kisha kurudisha shingo yangu na kutomuona yule mtu ulikuwa na muda mdogo sana, na tena mbaya zaidi kapotea hata nisiweze kabisa kuona pale ambapo alikuwa ameelekea. Nilikuwa naona kwamba ni maajabu. Niliishia tu kuguna na kurudia haraka ndani ya gari yangu. Hamu ya kutaka kuendelea kuangalia ile ofisi yangu ikaisha pale pale, na nikaingia kwenye gari na kisha nikafunga mlango huku nilikuwa napandisha vioo vya gari yangu. Nilichukua simu yangu niliyokuwa nimeitupia kwenye kiti cha mkono wangu wa kushoto wakati nashuka. Nilipoiangalia nikagundua kwamba kulikuwa na miskolo kama tano. Tatu zilikuwa za mke wangu na mbili zilikuwa za Tutu. Niliachana kwanza na za mke wangu na kisha haraka haraka nikampigia Tutu, na nilipomaliza kuzungumza naye nikageuza gari kurejea katika lile ghorofa la Sumri. Nadhani hii ndiyo nyumba yenyewe niliyoambiwa kwamba nikutafutia na kampuni yako, Tutu alizungumza vile. Ni nzuri sana, hata mimi nimeipenda vile vile. Nikamjibu vile huku nilikuwa naangalia ile nyumba tukiwa bado tuko ndani ya gari yangu. Unaweza kwenda hata kuiangalia, maana ina kila kitu ndani, lakini kama hautapendezwa navyo basi ni ruksa kuvitoa na ukanunua vingine. Tutu alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari na kisha kushuka. Nilishuka na mimi na kuanza kumfuata Tutu aliyekuwa anaelekea mbele ya ile nyumba katika mlango wa kuingilia ndani. Tutu akiwa anahangaika na mlango, na mimi nikaendelea kuigusa ile nyumba kwa upande wa geti sambamba na ule ukuta mrefu uliopakwa rangi ya kijani na nguzo zake zikipambwa na rangi ya pinki. Nilikuwa naendelea kuishangaa tu nyumba ile. Hatimaye tuliingia ndani na nikajikuta nilikuwa nafurahia sana mazingira ile nyumba sambamba na samani zilizokuwemo ndani yake. Wow. Hakika ni samani zenye hadhi yangu kabisa. Nilikuwa nazungumzia vile huko nilikuwa najaribu kuburuza mkono wangu wa kulia juu ya meza ya chakula iliyokuwa mbele yangu. Tuliendelea kuikagua ile nyumba ya ghorofa moja iliyokuwa inapatikana mitaa ya mkoani karibu kabisa na ofisi za mkuu wa mkoa wa Rukwa. Nadhani kazi yangu nishaimaliza tayari, na funguo za nyumba yako ni hizi hapa. Tutu alizungumza vile huku akiwa ananikabidhi funguo. Asante sana na nashukuru sana sana. Usijali. Karibu sana katika mji wa Sumbawanga. Alizungumza vile huku akiwa ananipa mkono wake na mimi nikampatia wa kwangu kama ishara ya kukubaliana. Basi ngoja nikupeleke mpaka tauni pale, maana kuna mahitaji nataka nikanunue halafu nirudi. Nilizungumza vile huko nilikuwa natoka naye nje. Baada ya kufanya manunuzi yangu, hatimaye ilifika majira ya saa 1 jioni na mimi nikiwa napaki gari yangu mbele ya nyumba yangu mpya. Niliposhuka tu ndani ya gari, nikajikuta napigwa na butwaa mara baada ya kukuta taa za nyumba yangu nzima zimewaka, tena hadi za nje, na nyumba ilikuwa inaonekana kung'aa sana. Hivi muda ule nilikuwa nimeacha hizi taa zina kweli? Nilikuwa najiuliza tu kwa nilikuwa nimesimama mbele ya mlango wa kuingilia ndani, au Tutu ndo alikuwa ameacha switch zikiwa on mchana. Nilikuwa najiuliza tu maswali ambayo nilikuwa najijibu mwenyewe, lakini nilipojipa majibu kwamba inawezekana Tutu alikuwa ameziwasha zile taa mchana, nikajikuta presha yangu ikitulia na kuanza kusogelea ule mlango. Nilichomoa funguo zangu mfukoni na kutaka kuufungua mlango, lakini nikahisi naguswa begani kwa nyuma. Nilishtuka sana kwa sababu nilijua hakuna mtu mwingine aliyekuwa anaishi mle ndani zaidi yangu. Lakini nilipogeuka nyuma, cha ajabu nilikutanisha macho yangu na yule mchungaji aliyekuwa amenitokea mchana katika ile ofisi yangu mpya. Nilishangaa sana kwa sababu safari ya kuvaa zile nguo za kichungaji tena, bali alikuwa amevalia kanzu ndefu nyeupe, kibaragashia cheusi, na huku mkono wake wa kushoto alikuwa ameshika bakora.
Na mkono wake wa kulia alikuwa ameshika tasbihi akihesabia taratibu huku macho akiwa usoni mwangu. Sura yake haikuwa ina tabasamu kama pale mwanzo, bali alikuwa kidogo anaonekana ni mtu mwenye jaziba sana. Chaguo ulilolifanya kijana wangu sio sahihi, alizungumza vile huku akiwa anaendelea kuhesabia tasbihi yake tu mkononi. Aliyekutafutia hii nyumba amekuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Sikuweza kumuelewa hata kidogo kitu gani alichokuwa anamaanisha. Na mimi katika moyo wangu nilikuwa nimebaki nisiamini kabisa kama ni kweli kile ambacho nilikuwa nakiona ama nilikuwa naota. Yale maneno ya kwamba Sumbawanga ndiko wachawi wanakotokea kumbe ni kweli. Nilikuwa najiuliza maswali katika moyo wangu huku nikiwa bado na mshangao yule jamaa aliyekuja kama sheikh. Lakini karibu sana ujionee mwenyewe. Karibu sana kwenye nyumba yako, alizungumza vile huku akiwa ananipatia ishara ya kufungua mlango niingie ndani. Nikabaki nikiwa naendelea tu kumshangaa mpaka ghafla alipotoweka mbele ya macho yangu kimeujiza. Nilibaki nikiwa natetemeka na kuparamia mlango uje huko nikiwa nahangaika na funguo mpaka nilipofanikiwa kuingia ndani. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.